Siku zote Mungu akitaka kumuinua mtu anatumia watu, na ndio maana adui anatafuta kila namna. Akishajua kabisa huyu ana huduma kubwa, anajua kabisa huyu ndani yake kuna huduma kubwa, na ndio maana anatafuta kila namna ya kuweza kumpoteza huyu mtu, ya kuweza kumnyang'anya kile ambacho Mungu amekiweka katikati ya maisha yake. Adui anatafuta kila namna ya kuweza kumfanya huyu mtu asikutane na watu sahihi ambao watakuwa msaada katika maisha yake. Ukienda kusoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 2, tunaona jinsi ambavyo Paulo anasema kwamba tulitaka kuja kwenu. Paulo anasema tulitaka kuja kwenu lakini shetani alituzuia. Anasema nilitaka kuja kwenu lakini shetani alinizuia. Shetani alinizuia. Kumbe shetani anaweza kumzuia mtu hata kama ni mtumishi wa Mungu, labda pengine Mungu ameoneshwa ili akuombee, ameoneshwa ili usaidiwe, lakini shetani ana namna ambayo anaweza akamzuia huyo mtumishi wa Mungu kuja kukusaidia. Anaweza akazuia mafanikio kwenye maisha yako. Anaweza akawazuia wale watu ambao ilibidi waje wakusaidie. Anaweza akawazuia wale watu ambao ilibidi waje wakushauri, waje wakusaidie. Mathayo sura ya 4 mstari wa 5 anasema, kisha Ibilisi akamchukua akamweka juu mpaka mji mtakatifu. Kwa tunaona jinsi ambavyo Ibilisi anavyoweza kumchukua mtu. Anaweza kuchukua maisha yako, anaweza akachukua ndoa yako, anaweza akachukua elimu yako, anaweza akachukua biashara yako, anaweza akachukua macho yako, akili yako, miguu yako. Anaweza akachukua kila kitu kwenye maisha yako ili kuweza kukufanya usifike pale ambapo Mungu anatamani uweze kufika. Kama kuna namna yoyote ambayo adui anatawala maisha yako, kama kuna namna yoyote ambayo adui anakuja katika maisha yako kukufanya usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika, tunamkataa, tunampinga kwa jina la Yesu. Hana uwezo wowote, hana nguvu zozote, hana uwezo wowote, kwa sababu tunatambua kwamba kila kitu ambacho Mungu ametupatia ni kwa ajili ya sifa na utukufu wake, lakini pia ametuleta katika ulimwengu huu ili tuweze kutimiza kile ambacho Mungu anatamani tuweze kukifanya. Lazima ashindwe kwa jina la Yesu. Kama amechukua ndoa yako, amechukua biashara yako, amechukua maisha yako, amechukua uhai wako, amechukua masomo yako, amechukua kila kitu kwenye maisha yako, ngoja nikutangazie, ni mwisho wa ukame, ni mwisho wa ukame, ni lazima arudishe kwa jina la Yesu Kristo. Ndege akikamatwa huwa anatafuta kila namna ya kuweza kujikwamua, ila kuna muda anaamua kutulia ili aweze kutafuta mpenyo wa yeye kuweza kukimbia. Na ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Adui anakuwinda, anakutafuta katika maisha yako. Ndege akishakamatwa anatulia kimya, anatafuta namna ambayo ataweza kukimbia. Na ndio maana kuna muda unaona kabisa ukishamkamata ndege na mwisho wa siku sasa unataka umchukue umchinje, mwisho wa siku anachoropoka, anaondoka. Kwa hiyo kama ninaongea na mtu ambaye unanisikiliza, Bwana na yeye akaweza kuwa msaada katika maisha yako. Kama kuna namna ambavyo adui anakutafuta kila siku, kila mbinu, anatafuta kila namna ya kuweza kukuangamiza katika maisha yako, leo hii iwe mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe pokea uwezo, pokea nguvu, pokea maarifa, pokea ushindi, kama jinsi ambavyo ndege ikikamatwa na anavotulia na anatafuta kila namna na mpenyo wa yeye kuweza kukimbia. Bwana akaonekane katika maisha yako. Bwana akakupe huo mpenyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakusaidie. Bwana ni msaada katika maisha yako, akaweze kutenda katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akaonekane kwako, akakupe njia, akakupe msaada kwenye maisha yako, kwenye kila kitu ambacho unapitia. Bwana akaonekane katika njia zako. Bwana akawe na wewe. Lakini pia Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 tunaona jinsi ambavyo Mungu Mwenyewe Yesu mwenyewe alivyowaponya watu ambao walikuwa wanaonewa, watu ambao walikuwa na shida, Yesu akawaponya. Na leo hii Bwana aweze kuonekana katika maisha yako. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, tunaona jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa akiwaponya wale ambao wameonewa na Ibilisi. Bwana akaweze kuwa msaada katika maisha yako. Yesu akakuponye kama jinsi ambavyo aliwaponya watu ambao walionewa na Ibilisi. Bwana akawe msaada katika maisha yako. Haijalishi kama kuna namna ambayo adui alikuwinda, akatafuta kila namna ya kuweza kukuharibu, lakini neno ambalo tunalijua ni kwamba kila kitu kinawezekana kwake yeye Mungu, kwa kuwa tukimtumaini yeye. Haijalishi, kwa sababu adui anaweza akachukua mchanga akafunga fundo. Akifunga kwa maana kwamba anakuwa amefunga mafanikio katika maisha yako. Asipatikane mtu ambaye ataloga maisha yako. Asipatikane mtu ambaye atakata nywele zako ili kuweza kufanyia mambo ya uchawi. Asipatikane mtu ambaye anakuwinda katika maisha yako. Na kama yupo, tunamkataa kwa jina Yesu. Hana nguvu zozote, hana uwezo wowote, kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, kwa mamlaka ambayo Bwana ametupatia katika maisha yetu. Ametupa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, na sisi tunatii kwa jina la Yesu Kristo. Tunakukataa wewe ibilisi ambaye unatafuta maisha ya kila mtu ambaye anamtumikia huyu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kitu ambacho unaweza ukakipinga katika maisha yako. Pinga sana maneno ambayo watu wanakunenea. Kama ni mabaya, yakatae kwa jina la Yesu. Lakini pia hata wewe mwenyewe ni lazima uweze kupinga maneno ambayo unajitamkia wewe mwenyewe. Ukijitamkia, kumbuka hata katika ulimwengu wa roho unaweza kutii. Ulimwengu wa roho unasikia maneno ambayo unajitamkia wewe mwenyewe. Tunakataa maneno kwa jina Yesu. Kataa maneno ambayo uliwahi kujitamkia mwenyewe, yakatae kwa jina Yesu. Wana wa Israeli walikuwa wanamlalamikia sana Musa. Wanasema bora hata tufie tu huku jangwani. Kwa nini unatuleta huku? Tunahangaika, tunateseka, hatuna chakula. Lakini Mungu akamwambia Musa, waambie nimesikia sauti yao, nimesikia kile ambacho wamekisema na mimi nitakitimiza. Unajua kitu gani ambacho kilitokea? Ni kwamba wana wa Israeli walikufa jangwani, hawakufika mpaka kule kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu walikuwa tayari wameshajitamkia wenyewe maneno. Aliyefanikiwa kufika kwenye nchi ya ahadi alikuwa ni Yoshua na Kalebu pekee. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamemlalamikia sana Musa, na Mungu akasikia, akasema kwamba nimesikiliza maneno yao, nimesikiliza kilio chao, sasa nitatimiza. Na tunaona jinsi ambavyo walivyokufa wakateketea kwenye jangwa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba chunga sana maneno ambayo unajitamkia. Chunga sana kwa sababu yanakuwa uhalisia kabisa. Ukijitamkia kusema kwamba mi bora nife, bora nife, unakufa kweli kwa sababu umetamka. Kwa hiyo kinywa kinatii sauti ambayo wewe unaitamka katika maisha yako. Chunga sana maneno ambayo uliwahi kujitamkia. Yafuta kwa jina Yesu. Tunafuta haya maneno kwa jina Yesu Kristo. Hata kama ulijitamkia bila wewe mwenyewe kupenda, tunafuta kwa jina Yesu. Tunafuta kwa jina Yesu. Kuna baadhi ya watu ambao walijitamkia maneno labda pengine baada ya kuona kwamba wazazi wao hawawasaidii chochote. Anasema bora tu ninywe sumu nife. Kuna wengine kabisa wanachukua sumu wanakunywa kabisa. Lakini kwa kuwa neema ya Mungu inakuwa katikati yao, basi akipeleka hospitalini anapona. Kwa hiyo kuna kesi kama hizo. Mtu anataka tu kujiua kwa sababu ameachwa na mpenzi wake. Anataka kujiua kwa sababu kuna watu ambao walimkera katika maisha yake na akawabeba moyoni. Na ndio maana anaamua bora afe. Anaona katika ulimwengu huu hakuna mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo hizi kesi zipo sana. Chunga sana, chunga sana maneno ambayo unajitamkia. Lakini pia mwamini huyu Mungu. Haijalishi watu wamekunenea maneno gani, haijalishi watu wamekukwaza kwa kiasi gani, lakini jambo ambalo unataka kuwa nalo ni lazima uwe nalo, ni kumshukuru huyu Mungu, ni kuwa karibu na huyu Mungu pekee.